Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Ni ndugu yenu Abdurrahmani Bakari Mhina. Maudhui yetu ya leo ni ile ile iliyotangulia, ni muendelezo wa maudhui ambayo ilitangulia, maudhui ambayo inasema daun tafasha alunusa, gonjwa lililoenea katika jamii. Gonjwa lenyewe nini? Ni ujane. Kwa hiyo ni muendelezo wa kipindi kile ambacho kilipita. Sasa leo tunazungumzia yale mambo ambayo yanamfanya huyu mjane awe na mawazo sana, awe na mawazo sana. Lakini kabla hatujaanza leo, niwakumbushe kidogo katika darsa iliyopita kwamba mwanamke mjane anaishi katika matatizo makubwa, matatizo ya nafsi. Mwanamke mjane anaishi katika vita vya nafsi, yani msongo wa mawazo, anaishi katika fikra nyingi, mafeeling mengi, wasiwasi. Wakati wa mchana hana raha. Wewe wamuona ana raha, lakini kuna kitu akikumbuka tu yampasuka, asema ah, jamani, ndio nitakaa hivi mpaka lini? Usimshangae mwanamke akwambia ndugu yangu naomba nusura. Usishangae, wewe ndio pakumliwaza. Kama huwezi kumwoa, basi mpe maneno mazuri, muombee dua. Na insha Allah mimi ninayeongea sasa hivi hapa, mchango wangu kwa wale ambao wana matatizo kama hayo, labda kwa kuombea dua, tuko tayari kuombea dua, tuko tayari. Mtu akipata fursa, Baba Kiruwasha, nataka uniombee dua, waume wakija wakimbia, mimi sijaolewa, inshallah mimi sina uwezo hivi sasa wa kukuoa, lakini kwa kukuombea dua inshallah mimi naweza kukuombea, milango iko wazi. Naam, mpendwa msikilizaji wa Radio Imani, ni kwamba kabla hatujaingia katika kipindi cha leo na kukumbusha aliyopita kwamba hawa wanakuwa na huzuni, hawapati usingizi usiku, na yote haya wanafikiria mustakbali wao. Ndio maana wanaishi katika msongo wa nafsi, na linalosababisha hivyo ni hayo tuliyotaja, na kuna mengine mengi ambayo ndio tutaanza kuyataja leo, vile vitu ambavyo vinamfanya huyu mwanamke mjane ambaye hajaolewa au ambaye amekaa muda mrefu tuseme hajaolewa, halikadhalika ana labda alipata kuachwa, na kuachwa sio kama aliachwa kwa sababu ya tabia mbaya. Saa nyingine wanawake wanaachwa pia kwa kudhulumiwa tu, au vile vile alifiwa na mume. Innaha indama tanzuru ila zamilatiha wa aqraniha tajiduhunna mutazawijat yaishna hayatan tayyibatan mubaraka. Mawazo yanakuja wakati anapowaona rafiki zake, kasoma nao, kacheza nao, kakuwa nao, jirani zake. Tajiduhunna mutazawijat, anawaona kwamba wao wana waume wenzake wameolewa, waitwa kina mama fulani, Yaishna hayatan tayyibatan mubaraka, wanaishi maisha mazuri yenye baraka, maisha ya ndoa yenye baraka bwana, Kwa sababu ndoa inapofungwa pale tayari dua ni zile barakallahu laka wa baraka alaikum wa jamaa bainakum bil khairi wal baraka, yani wanaombewa baraka, maisha yawe ya baraka na kheri. Kwa hiyo mwanamke mjane anapoona wenzake wale rafiki zake, kakuwa nao, kacheza nao, kasoma nao, wanaishi na waume zao, wa hakikatan hayatan zawjia, na ni hakika kabisa haya maisha ya ndoa kweli ni maisha mazuri, ni maisha yenye baraka kweli, kuliko maisha peke yako peke yako, mtu aishi peke yako peke yako. Haya si maisha, ila iwe hakuna budi, utafanyaje? Maana lisilo budi hutendwa. Kwa kweli maisha ya ndoa ni maisha mazuri yenye baraka, Maana mtu unapata chakula chako nyumbani waletewa, kwa wale wanawake ambao wanajua umuhimu wa kuwa nyumbani na kuhudumia nyumba ya mumewe, na mumewe ni mtu mzuri, mcha Mungu, anamletea kila kitu, kheri anazipata. Kwa kweli ni maisha mazuri. Chakula anakipata nyumbani kwake, njiwa kama alivyosema waliosema, wewe njiwa, wewe njiwa bwana, chakula chako nyumbani. Lakini kuna wengine ambaye ni kuku, chakula chao jaani. Unaona, yani heshima ni tofauti mwenye mke mwenye ambaye ameolewa na ambaye hajaolewa. Ambaye ameolewa na stara, labda yeye mwenyewe tu awe na majuga, maana kuna wanawake wana majuga, Kwa hiyo ni stara ile, tajidu rahataha fihi, anapata raha yake nyumbani kwake, ana kwake, ana mahala pake, hatangi tangi.
Mume anakuja hapo hapo. Mume akija anakuja anapata sehemu ya kutulizwa. Na tulizo ni nani? Ni yeye mwanamke ambaye ndio friji la pili pale nyumbani. Watushbiu, yani ghazirataha fiha, ile maumbile yake anayashibisha pale pale nyumbani, hangaiki, maana yule wa kumshibisha maumbile yake yupo, wa kumshibisha zile yale matamanio yake yupo, hendi kuhangaika. Angalia raha ya nani bwana, ya maisha ndoa, na anapata kwa wakati anaotaka. Walakina lanusa, lakini maskini mtu ambaye ni mjane akitaka hilo kushibishwa maumbile yake, yani ile nani matamanio yake, akitaka kushibishwa aende kwa nani? Yeye ni mwanadamu. Hii hali hipo ni hali tabiia kimaumbile. Inna hajata almar'a au inna hajata arrajuli lilmar'a wa hajata almar'ati lirrajul kahajati linsani ila taamin wa sharabin wa hawain sawaan bisawa. Mwanamume anavyomuhitajia mwanamke na mwanamke anavyomuhitajia mwanamume, Na mwanamke anavyomuhitajia mwanamume ni kama mtu anavyohitajia chakula au maji au hewa ya oxygen, sawa sawa kabisa. Ni vitu viko kwenye maumbile. Vitu hivi mtu akivikosa yuko radhi aibe, yuko radhi ampore mtu ili anusuru maisha yake. Sasa huyu mjane ndio tukasema kwamba ana hali ngumu sana. Akiitaka hii, kama hatumuogopa Mwenyezi Mungu, basi atakwenda kuzini. Na kwenda kuzini hata kama amenania hayo nini, amekwenda kushibisha hayo matamanio yake, yani kama ndio nafsi yake imetulia, haijatulia kwa sababu kenda kunywa sumu. Mtu akinywa sumu jamani, na akijua kwamba amekunywa sumu, roho yake itatulia kweli? Haituli. Kwa nini nasema amekwenda kunywa sumu? Fahuwa sumu au samu, ay ladhatuha ladhatu man yashrabu sum ama yuhissu sum, yani ladha yake ni ladha ya mtu ambaye anakunywa sumu. Undhuru ila kalami sayyidi al-anam, angalia maneno ya bwana wa viumbe, angalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wa fi bud'i ahadikum sadaqa ay ajrun. Qalu ya rasul Allah ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajr? Qala ara'aytum law wada'aha fi al-haram akana alayhi wizr? Qalu na'am. Qala fakadhalika idha wada'aha fi al-halali yakunu lahu ajr. Akhrajahu al-Imam Muslim fi sahih. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika tupu ya mmoja wenu kuna malipo, yani ni sadaka. Yani mtu anapofanya kitendo cha ndoa na mwenzie katika ndoa ni kwamba ametoa sadaka, ana malipo pale. Qalu, wakauliza wale waliokuwepo Mtume aliposema maneno, ni masahaba hawa, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ayati ahaduna shahawata, hivi mmoja wetu anayeendea matamanio yake, wayakunu lahu fiha ajr, kisha anakuwa na malipo, yani mtu anamwendea mkewe alafu apate thawabu. Qal, akasema Mtume, araaitum law wadaha fil haram akana alayhi wizr. Akauliza, je, mwaonaje lau kama angekwenda akaweka hayo matamanio yake katika jambo la haramu, yani angezini, je, asingekuwa na dhambi? Wakamjibu wakasema naam, angekuwa na dhambi. Mtume akasema fakadhalika idha wadaha fil halali yakunu lahu ajr, vile vile akiweka kwenye halali anakuwa na malipo. Hadithi ameipuka. Hal kadhalika anapoiweka kwenye haramu, sasa hapa tunapata kwamba anapata nini? Anapata dhambi. Dhambi ni sumu, si sumu? Dhambi ni sumu. Dhambi itakwenda kukuadhibu. Kuna waimbaji hawa wa zamani ilikuwa anashidi zao hizi zina nani pia. Hawa sasa ndio zina amsha, zina ibra, lakini na waimbaji wa zamani wazee wetu waliopita, angalia kuna hii ni katika jumla ya anashidi wanasema Baya ulilolitenda jua lenda kusumbua, baya ulilolitenda jua lenda kusumbua, hakuna wa kukudanganya kama wenda samehewa, hakuna wa kukudanganya kama wenda samehewa. Baya lolote ulilolitenda utakwenda lipwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Sasa litakwenda kusumbua vipi? Mpaka usamehewe. Ni sumu, unywe dawa, upewe maziwa, utapike sumu. Na hiyo kwamba ni atauba, ulete toba. Kwa hiyo mwanamke mjane akenda akizini kwamba ajishibishe yale matamanio yake, hali yake itulie, ile ni kwamba anakunywa sumu, pengine ile afanya vile na mauti ndio yaja. Je, na zina ni katika kabair, ni katika madhambi makubwa. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mtume anasema hazini mwenye kuzini anapofanya lile tendo la zina akawa ni mtu mwenye imani, akawa ni mu'min, imani yote imevuka pale. Kwa hiyo dhambi ni sumu. Kwa hiyo mjane anapata shida, na akiwa ni mcha Mungu, ni mu'mina, anafikiria jamani, nitapata wapi? Asumbuka na shetani anamshawishi. Na ukiangalia hali zetu za leo zilivyo, tashwishi zilivyokuwa nyingi. Akisema angalie TV, kwenye TV ndio kuna watu wanaoseburuka, sijui kuseberuka, sijui kufanyaje, sijui watu wakatika kweli kweli, ukatikaji wa kumfanya mtu niacheni sisema maneno mengi, maana wengine wasema kipindi cha Baba Kiruasha ni kipindi cha kihuni, lakini mimi nasema Mwenyezi Mungu, Allahu yahdihim, Mwenyezi Mungu awaongoze, hawajui walisemalo. Naam, lao wangekuwa wanakaa wakatafakari hayo wanayoyasema, basi wangepiga istighfar. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wa Radio Imani, mjane anapata matatizo, hana wa kumshibisha, hana. Kwa hiyo tukimwangalia vile vile Al-Imamu Shamsuddin Ash-Shahir Bibni Qayyim Al-Jawziyya yaqulu fi kitabihi, au mimi nasema fi kutaibihi, maana kuna kijitabu kidogo nacho cha huyo Ash-Shamsuddin, yani Imam Shamsuddin aliyetangaa maarufu kabisa kwa jina la Ibn Qayyim al-Jawziyya, anasema katika kijitabu chake nacho kijidogo hivi, Ithafu al-Ashiqin bitahdhibi Rawdati al-Muhibbin, katika sahifa ya 72. Madha yaqulu hadha sheikh? Anasema nini shekhe huyu? Tupate mapumziko mafupi.
Dokta wa familia,
Mkeo si nduguyo, baba mmoja mama mmoja,
Tabibu wa familia,
yatakiwa abofye bofye kidogo, achokozwe kidogo, apewe maneno kidogo ya kumsifu, kwamba wewe mwana una midomo meusi kama vile zambarau.
mtaalamu wa masuala ya ndoa,
Maneno haya yatakiwa umwambie mkeo, wamwambia haya twashtakiwa.
Baba Kiruasha.
Babie wana, babie Sheghele.
Naam, baada ya kupata mapumziko mafupi, tunaendelea na kipindi chetu. Kipindi ambacho kiko hewani ni kipindi cha familia. Anayewaletea kipindi hiki au msimulizi wa kipindi hiki ni ndugu yenu Abdurrahmani Bakri Mhina, babie Sheghele, babie wana. Imamu Shamsuddin ambaye ni maarufu kwa jina la Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema katika kitabu chake Ithafu al-Ashiqin bitahdhibi Rawdati al-Muhibbin katika sahifa ya 72 anasema kullu ladhatin a'qabat alama wa mana'at ladhatan akmala minha laysat biladhatin fi al-haqiqa wa in ghalatat an-nafs fi al-iltidhadh biha au wa in ghalatat an-nafs fi al-iltidhadh biha فكل لذة لآكل طعام شهي مسموم يقطع أمعاءه عن قريب. وهذه هي لذات الكفار والفساق بعلوهم في الأرض وفسادهم وفرحهم فيها بغير الحق. ومن ذلك لذة الزنا والسرقة والظلم والعدوان وشرب المسكرات والمنكرات. وقد أخبر الله سبحانه وتعالى أنه لم يمكنهم من ذلك لخير يريده بهم، إنما هو استدراج منه ليبليهم به أعظم الألم. قال الله تعالى: أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. Naam, mpendwa msikilizaji wa Radio Imani FM, Imamu Ibn al-Qayyim anasema kullu ladhatin aqabat alaman, kila ladha, kila utamu ambao unaishia mwisho wake utamu ule ni maumivu. Sikiliza vizuri, kila ladha, kila utamu ambao unaishia ni mwisho wake, maana ushaipata ile ladha, alafu mwisho wa ile ladha ni kupata maumivu, ni kupata uchungu. Wamanaat ladhata akmala minha, ladha hii ikaizuia ladha ambayo ni kamilifu kulikoni hiyo. Laisat biladhat fil haqiqa, yani hiyo ladha, kila ladha ambayo mwisho wake ni maumivu, ni uchungu, na ikazuia ladha kamilifu kulikoni hiyo, basi hiyo si ladha katika uhakika. Yani kitu ambacho wakiona wewe ni kitamu, kina ladha, lakini ikishaondoka ile ladha, ukimaliza tu yanayokuja ni maumivu. Ladha hiyo si ladha. Ladha yatakiwa ikamilishwe na ladha. Ladha yakamilishwa na ladha. Ladha yakamilishwa na ladha kama furaha na mingine. So ladha yakamilishwa na kilio. Yani mtu umekula kitu, unaona hiki kitu kina ladha kitamu kweli kweli, alafu baadaye piga kelele, naumia. Ladha ya wapi jamani? Hebu mtu amekunywa furusana. Allahu akbar. Kapiga furusana iko tamu, alafu alia kwamba amesema tamu hii, alafu mwisho alie naumia. Ladha tena jamani, hii si ladha. Ndio maana Imamu Ibn al-Qayyim asema kullu ladhati aqabat alama wa mana'at ladhata akmala minha laysat biladhatin fil haqiqa, kila ladha ambayo mwisho wake ni maumivu na ikazuia ukamilifu wa ladha zaidi kuliko ni hiyo, hiyo si ladha katika uhakika. Hata kama nafsi itachanganyikana na ladha hiyo ikaona tamu nini. Kwa hiyo kila ladha ya mlaji chakula ambacho ni kitamu chenye sumu, mwisho wake nini? Mwisho wake yaqtau amaahu an qarib, ni kwamba ni muda mfupi tu matumbo yatakataka katika. Sasa jamani, ni ladha, ndio ile ladha ambayo mwisho wake ni maumivu. Wewe wala chakula wasema kitamu, lakini kumbe chakula chenyewe ni masmum, kina sumu. Haya, ukila chakula chenye sumu ukishamaliza inakuwaje? Pengine hata kufika mwisho wa kula ujana wa mikono kizaazaa utakisikia. Sasa hiyo ni ladha. Ndio haya mambo ya zina haya. Zina haina ladha, haina utamu wote, maana mwisho wake dhambi, unapata dhambi, unaandikiwa dhambi. Dhambi, mtu anayepata dhambi hatima yake nini? Si motoni. Haya, ladha hii iko wapi? Kwa hiyo jamani, wajane wapata shida, maana wana kiu, lakini maji kuyanywa hapo kwenye kisima kuna joka la mdimu. Allahu akbar. Nacheka si cheki furaha, maneno tu yanchekesha, lakini si cheki furaha. Ndugu zangu, dada zangu wajane, inshallah Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi. Kwa hiyo ladha kama hizi ndio ladha za wale makafiri, mafasik, mafisadi, wana maisha mazuri. Maana mtu asema yeye alimradi kitumbo kijae, shavu zimwagike, apate gari, jisimu kubwa, iwe ni halali iwe ni haramu, bora twende. Hawa hii ladha hii itatokea puani. Kwa hiyo furaha zao hizi ambazo zipo katika njia ambayo si ya haki, njia ambayo si ya haki na maringo yao na nini, Na miongoni mwa hao watu ambao hawana ladha, wanaona raha, wanafurahia maisha, wazinifu, Wazinifu, waizi, Maana watu kweli kwenye zina, watu wakaa kwenye zina bwana, wakasifiana, kila mmoja hapo kwenye zina amwambia mwenzie asante, naona tamu vizuri sana, oh yes, oh yeah, sijui nini, ni tamu hiyo. Wewe wanywa sumu, Wanywa sumu dada yangu wewe, kaka yangu, rafiki yangu, Wapiga jisumu, hilo jisumu la panya, jisumu la kunguni. Kweli asiyejua maana ambiwi maana, lakini leo nawaambia maana. Hiyo ni sumu. Waona raha, naona tamu sumu, naona tamu, naona raha sumu mimi. Oh yes, sumu. Uko wapi Rashid Matesa? Mambo hayo mambo ya sumu ambayo watu waiona tamu. Leo watu wanywa sumu lakini waona raha. Siyo tu sumu, mtu amsengenya mwenzake, aona raha kimsengenya. He, kwani nini bwana yule hivi? Aona raha mtu kumdhalilisha mwenzake, aona ni sumu zote hizo. Kwa hiyo bwana, wadhulmu na dhulma, Dhulma, kuna dhulma, mtu kumdhulumu vitu vyake, kumdhulumu hata heshima yake, kumvunjia heshima yake ni kumdhulumu mtu. Uadui, kunywa mapombe, mambo ya munkari haya. Mungu anasema subhanahu wa ta'ala, hawa watu wanapata raha, wanajiona wana raha. Mungu hakuwawezesha hivyo kwamba kuna kheri ambayo hawatakia watu hao. Mungu awapa muda. Mungu awapa muda. Siku moja Masjid al-Haq alisimama al-akh Sheikh Ali Jumanne, nilimpata vizuri sana, maana yule bwana mimi simsifu, ila nasema ati kulla dhi haqqin haqqa, kila mwenye haki mpe haki yake bwana. Anapozungumza mimi namuelewa vizuri sana, yuko fusha, anazungumza kwa makini, hafungi, hana dhughut, yani kuna kufunga funga ghumudhu, yani ile ghumudhu, yani kule kufunga funga mambo. Alizungumza hawa watu ambao Mwenyezi Mungu anawaacha hawa watu wanaofanya madhambi hawa, lakini maisha yao mazuri, kila akifanya madhambi Mungu ndo azidi kumuongezea. Mungu ni kwamba sio kama kawaacha, kuna kiwango maalum, kuna limit kawaekea, kuna muda maalum anampa nafasi ili apate kurudi kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala, apate kurudi. Mungu alivyokuwa na huruma, maana Mungu la yuhmil, yani yumhil, anatoa muda angalau arudi, oh, ngoja nikumbuke. Kwa hiyo akija akiwakamata mbab, hapana pa kutokea, hakuna kuwatoa. Kwa hiyo ndio hivyo, Mwenyezi Mungu huyu sio kama hawa anawatakia kheri. Kuna kheri ambao haitaka kwao kwa kuwaacha watu hawa wajiona wana hii raha, raha ambayo ni masmum, ni sumu hii. Hapana, hii ni istidraj, taratibu tu, ni kama vile kutupiwa mshipi samaki vile, taratibu anavutwa na mara ameingia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema ayahsabuna annama numidduhum bihi min mali wa banin, yani wanadhania hawa watu wa namna hii kwamba hizi neema tunazowapa mali, watoto, wao waona kwamba yani ndio wamefika, na nusari'u lahum fil khairat, yani wanaona kwamba sisi tunawafanyia, yani ndio tunawapa kheri za haraka haraka, yani wawe na kheri zao. Hapana. Na kama ni kheri wamepewa za haraka, basi kwamba huko wanakokwenda hawana kheri. Lakini Mungu asema bal la yashurun, hawajui tu, hawana kheri hawa, Hawana kheri hawa. Kwanza kama ni kuwatangulizia hiyo raha, ni kwamba raha hii ina mwisho, lakini kuna raha isiyokuwa na mwisho hawatakwenda kuipata kama hawatorudi kwa Mwenyezi Mungu. Na pia wasione ni kheri kwao, wanapata nani? Wanapata mambo yao yanaenda vizuri, alafu yani wanamwasi Mwenyezi Mungu, mambo yao yanaenda vizuri na Mungu hawafanyi lolote. Mwenyezi Mungu huyu anawapa muda, lakini wao hawajui. Mpendwa msikilizaji wa Radio Imani FM, hebu sasa turudi katika lile jambo ambalo ndilo ambalo tulikusudia kuhusu madhara ya hawa wajane. Tandhuru ila nafsiha, huyu mjane anajitazama yeye mwenyewe. Fatajidu annaha taishu wahida, anajiona anaishi peke yake maskini, munfarida, pweke kabisa, munazila, kama mtu ambaye amejitenga hivi au ametengwa, min ghairi zauji, bila ya mume, na yeye anataka mume. Tatamanna an yakuna laha baal, anatamani mjane awe na mume, uswatan bizamilatiha, kama walivyokuwa na waume marafiki zake. Wala tajidu hadha albal, lakini mume huyu hanaye. Wengine ndio hao watu wanakuja wanatoa posa, lakini alafu wanarudi, kaja huyu kaja yule, anarudi. Jamani, tuna huruma na sisi hatuna uwezo, lakini kwa kuwaombea dua tuko tayari inshallah. Tutafuteni, tutawaombea dua inshallah. Dua ina nafasi yake. Naam. Kwa hiyo fataishu fi surai nafsi, anaishi katika msongo wa mawazo, Anaishi katika msongo wa mawazo mwanamke huyu. Thumma tahmilu humuma dunia ala rasiha, kisha anachukua maji feeling, mawazo yote ya dunia anayabeba katika kichwa chake. Subhanallah, anapobeba hiki kizaazaa cha dunia katika mgongo, katika kichwa chake. Wa hadha yudhhibu biafiyatiha ila aljahim, hili ndilo ambalo linaondoa afya yake. Kama alikuwa mnene, unamwona anadhofu, wengine wanapata magonjwa ya presha, wengine magonjwa. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtihani msiba. Jambo hili la kuibeba ile dunia, kutafakari mustakbali wake, hana mume, rafiki zake wana waume, majirani zake, watoto wengine kawalea yeye, wanaolewa, wanamwacha pale, basi anakuwa na mawazo yani kama mtu aliobeba dunia nzima. Kwa kuwa na hali kama hii, jambo kama hili, yudhhibu biafiyatiha ila aljahim, linaondoa afya yake, afya yake inadhofu, anakuwa kama mtu ambaye yuko katika moto. Lianna alhamma kama yuqal, kwa sababu mawazo, fikra, kama inavyosemwa kwamba yudhhibu bila afya, mawazo mengi yanaondoa afya, yanaondoa afya. Wayuqridhu lumra, na mawazo mengi yanakeketa, yanakeketa, yani yanachana kabisa ule umri wa mtu. Qardha alminshari lilkhashab, kama unavyoona ule msumeno unavyokata mbao, unavyokata mti. Subhanallah, subhan. Hii ndiyo hali walionayo dada zetu wale watu waliokuwa ni wajane. Hawa wa kiume achana nao kwanza, fikiria hawa wa kike. Kwa kweli ni hali mbaya sana. Yani haya mambo, mawazo haya yanakeketa ule mwili wake, yanakula mwili wake kama msumeno unavyokula mbao. Waqad qala shair, mshairi mmoja anasema, walhamu yakhtarimu aljasima nahafa wayushibu nasiyata sabiyi wayuhrim. Yani mawazo aliyokuwa nayo mtu yanakula ule mwili wake, yanaukeketa, anakuwa mpaka mtu anakuwa alikuwa na mwili anakuwa mwembamba kwa mawazo, na unaufanya utosi wa mwana mdogo unakuwa na mvi, yani anakuwa mzee. Mawazo tu. Kwa hiyo ndugu zangu, hii hali ni ngumu, tuitafutie dawa na tuangalie sababu zake ni nini. Kwa leo tutaishia hapa, sitakuwa na mengi. Insha Allah tuonane katika kipindi kijacho, na tutakuwa tunaendelea na haya haya madhara ya watu ambao ni wajane, madhara yanayowakuta. Lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu inshallah.